Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Ahmad Ali ambaye atazungumza na wanahabari namna ambavyo wao wamejipanga kukabiliana na timu ya Young Africa. Kocha, karibu zungumza na wanahabari.
Asalamu alaykum. Alhamdulillah. Nashukuru Mwenyezi Mungu leo tuna press nzuri. Si, I think naona watu wengi tupo. Siku zingine tunakuwa wachache. Okay, maandalizi kiujumla yako vizuri. Yako vizuri lakini hatutakuwa na maandalizi muda mrefu sana kwa sababu tumesafiri almost karibu kilomita 1000 na kutoka Mwanza kufika Dar es Salaam. So tuna siku ya leo ya kuona namna gani tunafanya recovery na kuandaa hasa vijana kwenye mindset zao na muda huu ambao wataupata kupumzika zaidi, kutunza energy ili tuweze kutumika vizuri hiyo mechi ya kesho. So sidhani kama tutakuwa tuna maandalizi makubwa sana zaidi ya leo, lakini so far wachezaji wote wako kwenye hali nzuri. Some players ambao tunaweza tukawa miss kwenye mechi, wale ambao walipata kadi mechi na Dodoma, Katanga ndo mchezaji pekee ambaye anaweza akakosa mechi. So na preparation ya watu wengine kwa ripoti ya daktari mpaka sasa wako kwenye hali nzuri, hakuna mchezaji yote ambaye yupo na shida. So tuombe Mwenyezi Mungu inshallah atuamshe salama hiyo siku ya kesho ili tuwe na momentum nzuri.
Shukrani sana mwalimu. Mchezo kimbinu utakuwa ni mchezo wa namna gani dhidi ya Young Africa?
Ya, ni mchezo mgumu, ni mchezo mgumu na ni mchezo nafikiri ni kila mmoja una muhimu kwake. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu matamanio na matarajio ya kila mmoja kwa yale malengo ambayo amejiwekea anatamani kumaliza vizuri. So tunahitaji na tunatamani kuwa na momentum nzuri uwanjani kulingana na mechi jinsi ambavyo ipo. Kila nyakati tuwe bora off the ball na wakati tuna mpira tutumike vizuri kwa maana ya kuwa na tactical discipline nzuri ili tuweze kuwa na momentum nzuri.
Nakaribisha maswali kwa mwalimu.
Asante. Asalamu alaykum. Kutakuwa na muda mrefu kama ipo maandalizi, lakini pia pengine kuna fatigue ya kusafiri. Haiwezi kuwa ni sababu tu ya kuwa na ugumu ama kupoteza mchezo wa kesho kwa Yanga ambayo yenyewe inahitaji ushindi tu kwenye mchezo wa kesho ili iweze kuwa mabingwa wa ligi kuu.
Ya, mi kwanza niseme sio muumini wa excuse. Ratiba iko hivyo, tunajua iko hivyo. Hata tukisema kwamba okay, fatigue ipo, so tusicheze mechi? No, inabidi tucheze. So hatutaenda pale ku celebrate, tutakwenda kucompete. Tutakwenda kucompete whatever in case ambaye tutakutana nao, lakini tunahitaji tucompete na tuweze kumaliza vizuri. Umesema yeye anataka kumaliza vizuri apate point 3 ili awe bingwa, na sisi tuna malengo yetu, tulikuwa na malengo ya kupata top 4 nao tumeyakosa. Sasa tunapambana kupata nafasi ya 5. Kwa hiyo bado tuko ndani ya malengo, tunatamani kuwa na wakati mzuri ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea.
Swali lingine?
Kwema.
Kwa hivi karibuni sikumbuki Young Africans amepata matokeo ya ushindi kwenye ligi kuu pale Isamuhyo. Mmejipanga vipi kuendeleza hiki pengine kesho kwenda kushinda kumaliza ligi pengine kwa kushinda au sare kama ambavyo mmezoea kutoa mbele ya Young Africans?
Ya, kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema, sisi tuko JKT kwa ajili ya kufanya yale malengo ya JKT, sio? Bila kuangalia nani anafanya nini. Hayo matokeo ambayo yalitokea huko nyuma ni history kama history zingine. So na mchezo ambapo jinsi utakwenda ni momentum nyingine. So kama JKT tuko pale kwa ajili ya hii nembo ya JKT na wale ambao wanatupatia mkate wa vijana. Kwa hiyo tutahakikisha tunafanya vizuri na ndo matumaini na malengo ya kila mmoja kuwa bora kwenye kila nyakati na tuweze kupata matokeo bora zaidi.
Swali la mwisho.
Yeah. Coach, umekuwa na timu ambayo inacheza pressing football, possession passing katika mechi zako nyingi sana against opponents. Nataka nijue zaidi kwamba wakati unaenda mbele kushambulia zaidi ya team, ni kiasi gani kwamba utahakikisha kwamba katika backline yako utakuwa na assurance ya kuzuia zaidi kabla ya ugeni?
Yeah, ni vizuri kama umesema hivyo, lakini just ni game plan. Siwezi kusema nafanyaje kwa sababu hii ni vita, sio? Huwezi kusema nakwenda kupambana na opponent na utangaza nini nitafanya. No, inabaki ni siri ya staff wachezaji na kuangalia strengthening za opponent ambaye tunakutana naye wakati tuna mpira na wakati hatuna mpira nini ambacho tufanye.
Kwa kikubwa tumejianalyze sisi kwanza tuone ubora wetu upo wapi na tuuboreshe zaidi, na yale ambayo sio mazuri tuyafanye yawe mazuri zaidi, sio? Wakati huo tunaangalia weakness ya opponent na strengths zao, kuziona jinsi gani ambavyo tunaweza tukadhibiti.
Kocha azungumza na mashabiki wa JKT Tanzania.
Ya, kwanza nitoe shukurani za dhati kwa mashabiki wa kwetu JKT. Wamekuwa na sisi kwenye vipindi vyote ambavyo vizuri. So siku ya kesho kwa uchache wao naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah ili tuweze zaidi. Hatuna zaidi ya kusema labda tunaweza tukafanya nini na nini, lakini kikubwa kwa ambacho wanatamani ni kuona sisi tunafanya vizuri na kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tuwaombe wasogee, watusapoti kwa huo uchache ambao utaonekana, lakini sisi kwetu tunauthamini kama ni wingi. Tutajitahidi kuvuja jasho kwa ajili yao na familia zetu na maisha yetu na wale ambao wanatusapoti. Kwa hiyo tunawaomba tukaribie na watuombee kama jinsi ambavyo wanatuombea siku zingine.
Shukrani sana kocha. Naam, huyo.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.